Wafugaji wanatupa shida sana Mheshimiwa, lazima tuseme. Maanake ninapozungumza namna hii, maanake katika watu ambao waliovamiwa na kupigwa na kuvunjwa na mimi nikiwemo. Maana yake ukifika shambani unamwaga mbegu mwenyewe kwa gharama yako mwenyewe, shambani unakatua kwa gharama yako mwenyewe. Inapofika muda juu ya swala zima la uvunaji, wanakwambia tunaomba uvune haraka. Hivi wapi mheshimiwa tunapofika? Kweli Tanzania ni kisiwa cha amani kwa mfumo huo? Maanake hatufiki mbali. Tulikuwa tunasemea hivi, kesi kituo cha polisi pale zimejaa, na kila anayekuzuia juu ya swala la mifugo kila siku yeye ni kunyukwa tu. Wanakwambia ukileta kiburi sisi tunakunyuka. Sasa tunataka tuulize hizo ng'ombe, sisi wafugaji tunahitaji kwamba tupelekee kulima, tunatoa mazao, nyasi tunaziachia mifugo, lakini ustaarabu huo haupo. Maana yake nilime, wakati wa kuvuna niingie kuchunga, ilitakiwa nivune haraka haraka, maana yake nachunga na mifugo. Mfumo huu mheshimiwa, tumeona hapana. Afadhali kero zetu tutoe kwako, utuambie utaratibu unakaeje.
Ni mgogoro wa wafugaji na wakulima. Nadhani kwanza lazima tuwe tuna utaratibu ndani ya vijiji vyetu kujipangia matumizi bora ya ardhi. Maeneo ya wafugaji yafahamike, maeneo ya wakulima yafahamike, lakini vile vile kila watu wajengeane utaratibu. Kuna vijiji vingine nimeenda wameunda mpaka kamati za pamoja za wafugaji na wakulima ili kuhakikisha kwamba maeneo ya wafugaji yabaki kuwa ya wafugaji. Lakini saa hizi hata maeneo mengine yanawekwa kama ya wafugaji, lakini yanalimwa pia. Kwa hiyo lazima tuheshimu mipaka, lakini na viongozi wetu wa vijiji pia wajitahidi kusimamia hayo. Ninatambua tuna ufinyu wa maeneo ya kulishia mifugo, ndio maana sasa wanaenda, baba anasema, wanamwambia vuna, vuna haraka, wanampa, inakuwa kama adhabu. Kwa hiyo hiyo nadhani liko kwenye ngazi ya vijiji, na uzuri tunaye askari kata wetu. Askari kata wetu yuko hapa, afande yupo hapa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sana, ili wananchi anayelima ajisikie vizuri, lakini vile vile anayefuga asimuingilie anaye. Lakini kwenye kijiji tuhakikishe tunapanga matumizi bora ya ardhi ambayo yatatusaidia kutoingiliana, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo hili ni mambo ya ndani ya kijiji kuhakikisha tunaheshimiana na mipaka tunawekeana.